Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kwenda kuamuliwa kwa matuta. Karibu sana.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Kiukweli toka mwanzo nilisema mechi ya Singida haitakuwa rahisi. Mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa kweli. Singida wana timu nzuri. Tuliweza kufanya makosa kipindi cha kwanza tukawazaidia goli. Waliweza kulinda goli lao. Kipindi cha pili ni wapongeze wachezaji wetu kwamba walikuja vizuri na walikuja kwa nguvu kuweza kutafuta goli na tumeweza kupata goli dakika ya mwisho na hatimaye matuta amekwenda kuamua nani kwenda finali. Yote kwa yote ni washukuru na niwapongeze wachezaji kwa kile walichokifanya katika game ya leo.
Asante kocha Matola. Wanahabari karibuni kwa maswali. Karibu sana tu.
Coach, umeridhishwa na uchezaji wenu kwa siku ya leo na vipi, kwa sababu ilionekana kabisa Singida waliokamata kila sehemu mpaka dakika za mwisho?
Sorry, unasema?
Singida ilionekana wamewakamata mpaka dakika za mwisho. Mmeridhishwa na kiwango cha wachezaji wenu kwa siku ya leo?
Ya, mimi nafikiri Singida dakika 15, 25 ndo walicheza vizuri sana, lakini kipindi cha pili chote walibaki nyuma. Kwa hiyo ukisema kwamba walicheza vipindi vyote viwili itakuwa sio. Kipindi cha pili walirudi nyuma kuja kulinda goli lao na sisi tukaweza kuforce, tukatumia mwanya wao kuweza kurudi nyuma na tukaweza kusawazisha goli, na yote kwa yote tumeweza kuwa mabingwa kwa ajili ya mikwaju ya penalty.
Mmeridhishwa na kiwango cha wachezaji wenu?
Ya, mimi tunaenda vizuri kwa sababu sio mechi rahisi. Singida sio timu mbovu. Mimi nimeridhishwa na uwezo wa wachezaji na performance ya game ya leo.
Swali jingine, karibu nyuma.
Mwalimu, umeingia fainali, hongera, na utakutana na Mlandege, labda unaizungumziaje mchezo wa fainali?
Mimi nafikiri finali bado, ndo kwanza tumemaliza mechi ya leo, tuna siku mbili kwa kuweza kujiandaa mechi ya Mlandege. Tutakuja hapa tutaiongelea maandalizi yakoje muda utakapofika.
Swali jingine.
Mwalimu, wakati mpira unaanza, timu yako ilikuwa imeanza kwa tempo ya chini sana na ilikuwa inaonyesha kama haihitaji hivi kupata matokeo ya mapema. Mpango kazi ulikuwa ni upi?
Ya, ni kweli. Mwanzoni kabisa timu kama wanavyosema tuli relax na ndio maana tuliwapa zawadi ya goli ambalo pasi iliona Kennedy Juma, lakini baada ya kuweza kunani goli tuliweza kuamka na kuweza kutafuta matokeo hasa kipindi cha pili na hatimaye kuweza kusonga mbele.
Tutegemee kumuona Kennedy Juma.
Kennedy Juma mchezaji wa Simba, kwa nini usitegemee kumuona? Kwa hiyo atakuwepo kwenye.
Swali jingine. Asante, kama hakuna swali.